بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea kutazama yaliyojiri katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwenye fani ya historia au tarehe. Tumeshaona yaliyojiri wakati wa makhalifa wanne, na sasa tunatazama juu ya juhudi za mtu mmoja mmoja au katika vikundi juu ya kuangalia namna ya kuhuisha Uislamu ufanane na ule wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza tunayemtazama hapa ni Umar bin Abdul Aziz, ambaye wengine wanamchukulia kama khalifa wa tano, lakini alikuja kwenye kipindi ambacho dola ya Kiislamu inamilikiwa au inaendeshwa kifalme na ukoo wa Muawiya. Sasa katika kipindi hiki mfalme ambaye alikuwa anaendesha shughuli zake alikuwa hana mtoto mkubwa wa kuweza kuchukua nafasi yake, na badala yake wakamuona huyu Umar bin Abdul Aziz achukue nafasi yake, na ndipo alipotoa hotuba yake ndefu ambayo inaelezea msimamo wake juu ya jambo hilo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka leo tukiendelea kutazama juu ya uchumi ambao aliusimamia Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz kama kiongozi wa dola alisimamia nguzo ya zaka na ukusanyaji wa kodi mbalimbali. Kutokana na uadilifu uliokuwepo katika ukusanyaji na utumiaji wa mapato ya umma, ilifikia mahali ndani ya dola ya Kiislamu kukawa hakuna maskini wa kupewa zaka. Uchamungu wa Umar bin Abdul Aziz ulijitokeza hata alipokuwa akiamuru majeshi yake kupambana na maadui. Hakuwa tayari kuona askari wa Kiislamu akikiuka mipaka kwa kisingizio cha vita haina macho. Moja ya maelekezo yake kwa makamanda walioongoza misafara ya kijeshi, Umar bin Abdul Aziz aliwataka wajiegemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila wanapokabiliana na maadui. Aliwataka wasipindukie mipaka katika kushambulia. Sehemu ya waraka wake mrefu kwa makamanda wa jeshi hilo umenukuliwa kama ifuatavyo. Haya ni maelekezo kutoka kwa mja wa Allah na kamanda wa waumini kwenda kwa Mansur bin Ghalib, kamanda wa jeshi la Kiislamu. Kamanda wa waumini Umar bin Abdul Aziz anamwamuru Mansur kumpiga vita yule anayesimama kupambana naye. Aidha, Mansur anaamriwa kumcha Allah katika kutekeleza wajibu huo, na hiyo ndiyo strategia na nguvu halisi ya kijeshi. Dhambi ni hatari zaidi kuliko silaha ya adui. Kamanda wa waumini anamuamuru Mansur, badala ya kumhofu adui anapaswa kuhofu kukiuka mipaka ya Allah. Tumekuwa tukiwashinda maadui zetu vitani, si kutokana na uhodari mkubwa wa kijeshi tulionao, bali ni kutokana na dhambi na maovu yao. Yangelikuwa si hivyo, tusingekuwa na ujasiri wa kupambana nao. Hatuwezi kuwa na jeshi linalolingana na lao kiidadi na kisilaha. Kwa hiyo, iwapo tutakuwa watenda maovu kama maadui zetu, bila shaka watatushinda kwa mapambano ya silaha. Tambueni, iwapo hatutamcha Allah, hatutaweza kuwashinda maadui zetu kivita. Tuwe waangalifu zaidi wa matendo yetu. Msijiweke kwenye aibu ya kukiuka mipaka ya Allah. Kuweni wakarimu na wenye huruma, mkizingatia kuwa mmewaacha wapenzi wenu majumbani kwenu kwa ajili ya Allah. Msijifaharishe mbele ya maadui zenu. Kamanda wa waumini vile vile anamtaka Mansur bin Ghalib awaongoze wapiganaji kwa upole na kujali hisia zao, asiwe mkali na katili kwao. Na iwapo Mansuri hatajali ubinadamu, itakuwa nafasi nzuri kwa maadui kupata ushindi dhidi yake. Kamanda wa waumini anawaelekezeni kuwa waangalifu katika maeneo ya maadui. Wekeni wapelelezi miongoni mwa maadui baada ya kuwachunguza na kuona ni waaminifu kwenu, ili mpate ripoti kutoka upande wa maadui. Hata hivyo, ripoti zilizo na udanganyifu ni za hatari kwenu katika uchukuaji wa hatua. Lazima muhakiki ripoti zao. Watakaowapeni habari kutoka kambi ya maadui lazima nao muwatazame kama wapelelezi dhidi yenu. Amani ya Allah iwe juu yenu. Kutokana na uadilifu na utendaji kazi mzuri wa kuendesha serikali, Umari alifananishwa na Abubakar na aliitwa khalifa wa tano wa dola ya Kiislamu. Umar bin Abdul Aziz alifariki mwaka wa 101 Hijiria baada ya kutawala kwa miaka 2 na miezi 5. Baada ya kufariki Umar bin Abdul Aziz ulifuatia msururu wa tawala wa kifalme. Jingine ambalo tunaweza tukalitazama hapa ni maimamu wanne wa fiqhi. Tukumbuke maimamu hawa wanne wa fiqhi tuliwasoma wakati tulipokuwa tunasoma fani ya fiqhi, lakini hapa tunarudia kwa sababu ni sehemu ya historia, tutawaona namna walivyokuwa wamejipachika hapa. Pamoja na kutokea mara kwa mara viongozi wema waliojitahidi kuirejesha jamii ya Kiislamu katika sura yake asilia, kama alivyojitahidi Umar bin Abdul Aziz, viongozi wengi waliendelea kuutawala ulimwengu wa Waislamu kwa kuimarisha ufalme na udikteta zaidi kuliko Uislamu. Lakini pamoja na kuwepo hawa watawala waovu, bado palikuwepo watu wema katika miji mbalimbali ya dola hizo za kifalme. Kwa mfano, mji wa Baghdad ulijaa watu ambao walikamatana na Uislamu. Aidha, walikuwepo viongozi wa dini ambao pamoja na kutotambuliwa na watawala walisimama imara kuwaongoza Waislamu. Pamoja na maguvu na vyombo vya dola vya kutisha walivyokuwa navyo watawala, bado raia waliwaheshimu na kuwatii viongozi wao wa Kiislamu. Katika kupanuka dola ya Kiislamu tangu wakati wa makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo kadhaa yaliibuka ambayo yalihitaji ufumbuzi. Dola ilipanuka toka Mashariki ya Kati hadi Asia yote, sehemu za Afrika Kaskazini na Hispania. Huko Ulaya yaliibuka matatizo ya kisheria, taratibu za kibiashara na uchumi kwa ujumla, na mila na desturi za watu mbalimbali. Uislamu ulitakiwa utoe fatwa, vinginevyo zingeibuka sheria na kanuni tofauti na Uislamu. Juhudi za mwanzo zilifanywa ili kuutungaji na utoaji wa fatwa juu ya masuala mbalimbali kulingana na Qur'an na Sunna. Hiki ndicho kipindi cha Tabiin ambacho waliibuka maimamu wanne waliotumia uhai wao wote katika kutoa ufafanuzi, rai na fatwa juu ya sheria za Kiislamu katika masala mbalimbali ya maisha, na hao ni mabwana wafuatao. Wa kwanza ni Nu'man bin Thabit Abu Hanifa, mwingine ni Malik ibn Anas, na mwingine ni Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na mwingine ni Abu Abdullah ibn Muhammad Ahmad ibn Hanbal. Wote hawa walitoa mchango mkubwa sana katika sheria ya Kiislamu na walikubaliana katika mambo yote ya msingi, yani mambo ya usuli. Hawakufarakana kwa tofauti za maoni zilizojitokeza katika mambo madogo madogo. Imamu Abu Hanifa ambaye aliishi kuanzia mwaka 80 Hijiria mpaka mwaka 150, na Imamu Malik ibn Anas aliyeishi mwaka 93 hadi mwaka 179 Hijiria walirithi elimu moja kwa moja kutoka kwa masahaba iliyoegemea Qur'an na Sunna. Aidha, wao wenyewe walifanya juhudi kuongeza ujuzi wao kulingana na mazingira mapya waliokuwa yakijitokeza. Imam Shafi ambaye aliishi mwaka 150 hadi mwaka 204 Hijiria aliendeleza juhudi za Abu Hanifa na Malik kwa kufanya utafiti zaidi wa kukusanya ndio uchujaji wa hadithi na maoni ya wataalamu mbalimbali wa sheria. Imam Ahmad bin Hanbal ambaye naye aliishi mwaka 164 hadi mwaka 204 Hijiria aliandika Musnad ambacho ndicho kitabu mashuhuri kabisa cha Sunna. Maimamu wote hawa ama wamesoma na kufundishana au kusoma kwa walimu sawa. Imam Malik na Imamu Abu Hanifa wote walisoma hadithi kutoka kwa Imamu Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Imam Jafar as-Siddiq aliwahi kuwa mwalimu wa wote Imamu Abu Hanifa na Imam Malik. Aidha, wote hawa walisomeshwa pia na tabi mashuhuri Muhammad ibn Munkadir al-Madani. Imamu Abu Hanifa pamoja na utu uzima wake alikuwa akihudhuria darsa la hadithi la Imam Malik. Imam Shafi pia alisoma kwa Imam Malik. Kwa ujumla, maimamu wote wanne walihusiana sana katika kusoma kwao, na japo walitofautiana katika maoni juu ya mambo kadhaa, walikuwa wamo katika Uislamu na wakiheshimiana. Hivi leo wapo watu wanaojinasibisha na madhehebu ambao hudai yapo madhehebu manne ndani ya Sunni wal Jamaa.
Kila madhehebu yakinasibishwa na mmoja wa maimamu hao wanne, na japo haisemi waziwazi, lakini zipo hisia, kwa mfano wanaojiita Shafi kuona wale wa Hanbal, Hanafi na Malik kuwa hawapo sawa, pengine na kinyume chake. Lakini hakika ya mambo na ushahidi wa vitabu vya historia haionyeshi popote mabwana hawa kuhusika na fikra hizi za kuwa na madhehebu yasiyochanganyika. Kazi yao kubwa waliofanya ni kutoa ufafanuzi wa fiqhi juu ya masuala mbalimbali na sio kuwagawa Waislamu kwenye madhehebu. Katika Uislamu swala la madhehebu ni uzushi. Labda ni vyema tuangalie kwa ufupi maisha na mchango wa kila imamu katika kuhuisha Uislamu. Hebu tuanze na Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ndiye anayenasibishwa na madhhabu ya Hanafi. Jina lake kamili ni Nu'am bin Thabit Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa alizaliwa Kufa, Iraq katika mwaka 80 baada ya Hijra. Yeye ni katika watu wa kipindi cha Tabiin, kwani waliwashuhudia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni pamoja na Khalifa Ali bin Abi Talib, Anas bin Malik na Sahal bin Saad. Alipata elimu katika miji ya Kufa na Basra, kisha Maka na Madina. Miongoni mwa walimu wake alikuwa ni Abdullah bin Umar, mtoto wa Khalifa Umar bin Khattab. Pamoja na kujikusanyia elimu nyingi na umaarufu kutoka na elimu na uchamungu wake, Imamu Abu Hanifa alibakia kuwa mnyenyekevu na mwenye msimamo usiotetereka. Mwaka 146 Khalifa Mansuri alimteua Abu Hanifa awe kadhi, lakini alikataa akitoa hoja kuwa nafasi hiyo ni nzito kuliko uwezo wake. Mansuri alikasirika na kumwambia Imamu Abu Hanifa kuwa ni muongo. Imamu Abu Hanifa alimjibu, kama mimi ni muongo basi kauli yangu kuwa sifai ni sahihi, kwani muongo hawezi kuchaguliwa kwa kadhi. Mansuri alikasirika zaidi na kumtupa gerezani Imamu Abu Hanifa. Hata hivyo, kutokana na vilio vya watu, ilibidi ni Mansur aruhusu Imamu Abu Hanifa aendeshe darsa hapo hapo jela. Lakini alivyoona watu wanazidi kufurika jela kuhudhuria darsa, alimpa sumu Abu Hanifa akafa katika mwezi wa Rajab mwaka 150 Hijiria, miaka 18 tangu Abbasia kushika mamlaka. Jeneza lake liliswaliwa mara 6 na kila mara watu zaidi ya 50,000 walisimama kumswalia, na hata baada ya kuzikwa watu kutoka sehemu mbalimbali duniani walifurika kuja kumswalia swala ya jeneza. Huyo ni Imamu Abu Hanifa. Hebu tuangalie kwa muhtasari Imam Malik bin Anas. Kwa mujibu wa kitabu Al-Ansab na Dhahabi, Tadhkira Al-Hufaz, juzuu ya kwanza, Imam Malik alizaliwa mwaka 93 Hijiria. Baadhi ya vitabu vimetaja pia kwamba alizaliwa mwaka 94 au na mwingine mwaka 95 Hijiria. Wazazi wa Imam Malik walitoka katika familia ya kifalme ya Kiarabu kutoka Yemen ambayo ilihamia Madina. Wakati anazaliwa Imam Malik, dola ya Kiislamu ilikuwa chini ya uongozi wa Khalifa Walid bin Abdul Malik, na japo makao makuu ya dola yalikuwa yamehamishiwa Damascus, Syria, lakini mji wa Madina ulibakia mashuhuri na kitovu cha elimu ya Uislamu. Familia ya Imam Malik ilizungukwa na ndugu na jamaa wa karibu waliokuwa na elimu ya kutosha, hivyo alianza kupata elimu yake katika mazingira ya nyumbani. Zaidi ya hapo, alisoma kwa walimu wengine 7 mashuhuri wa fani mbalimbali, miongoni mwao akiwa ni Jafar Sadiq, kitukuu cha Imam Hussein. Pamoja na kujikusanyia elimu nyingi, umaarufu wa Imam Malik ulizidi kuvuma kutokana na unyenyekevu na uchamungu wake. Watu walitoka masafa ya mbali kuja Madina kuhudhuria darsa za Imam Malik. Sehemu kubwa ya muda wake aliitoa kwa kufundisha na akifurahia kazi hii. Japo Imam Malik alikuwa mtaalamu mzuri wa hadithi, lakini alikuwa dhaifu kidogo katika mambo ya sheria na kutoa fatwa za kifikiri. Hata hivyo, alikuwa mtu madhubuti na mwenye msimamo. Hakukubali kutolewa katika haki kwa hali yoyote iwapo. Wakati fulani alitoa fatwa ambayo ilikuwa kinyume na matakwa ya gavana wa Madina. Gavana alimuonya asitoe fatwa hiyo hadharani, lakini kwa kuridhika kuwa ndiyo haki, Imam Malik alitoa maoni yake hadharani na akachapwa viboko hadharani kwa tendo hilo. Katika kazi muhimu alizozianzisha Imam Malik ni kitabu cha Muwatta chenye mjumuiko hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ibada na masala mbalimbali ya Kiislamu. Imam Malik alitawafu mwaka 179 Hijiria katika mji wa Madina. Kipindi kijacho tutaangalia historia ya Imam Muhammad Idris al-Shafi. Hadi kipindi hicho na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.